Uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh.
Ni kweli tukipata kibarua tuitane tukafanye kwa pamoja.
Ah, mnaweza hamna.
Tunaweza kwa sababu sasa hivi sisi wote ni ndugu.
Na ni jambo zuri maana tukichanganya nguvu kazi yetu inaenda kwa haraka yani.
Ni kweli tukipata kiheka kimoja kwa siku tunakimaliza kabisa. Tena kama cha kuvuna mahindi. Tunamaliza mapema kabisa.
Sasa hivi kupukuchua mahindi ndio kazi iliyopo ya haraka haraka. Kwa hiyo tukipata tunapukuchua chap chap, tunarudi zetu nyumbani. Kila mtu ana
Alafu kuna ule mzee matango yake naye ameshakuwa tayari, aliniambia kuna kazi, lakini sasa sijui mnajua kuchuma.
Oh.
Kwani tusijue jamani? Tumetoka tunafanya kila kazi. Yaani wewe Jumbo unajisaulisha.
Nimeuliza. Sasa nikawaambia twende tukafanya kazi zikawa ngumu kwenu.
Hamna kazi, hamna kazi ngumu.
Hamna kazi ambayo inakuwa ngumu kwetu.
Oh, matango yapo lakini nahofia na nyinyi mabinti. Ile kama kazi ngumu kwenu.
Jamani, nimetoka kwa Juma kumshauri kama tulivyoongea. Basi mimi nikamshauri kwamba achane na mamasi watu, nikajimaliza we, nimeongea we, akawa ananisikiliza tu. Ananisikiliza tu. Nimeongea yote. Yaani nimemshauri vile vile ambavyo tumeongea. Amenitazama tu, ananiangalia na nikodolea macho tu hivi. Hajibu chochote. Nikajimaliza mimi kuongea. Nikadhani mwenzangu labda yanamuingia. Si ndo akanyanyuka sasa. Akaenda kuchukua panga. Nikasema miguu nisaidie. Nikachomoka. Nakwambia nilikimbia.
Achana naye. Wanasema mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Na siku atakapokuja kujua ukweli atajutia sana na ataenda kujutia huko kuzimu.
Na atakuwa amechelewa.
Haya bwana, hao walinifuata kule juu mlimani kule, anasema nataka kazi. Nikamwambia hamna shida.
Wataweza?
Na mimi na wasiwasi nao, hao ni wa kike ujue.
Jamani, mbona mnatuona kama vile sisi ni madhaifu jamani?
Tunaweza, tunaweza.
Nyie bana, kama mna shida, yani njaa, chakula hamna, semeni, lakini sio kwa kazi.
Tunaweza kufanya kazi, twendeni.
Twendeni bwana.
Ndio, unasikia?
Basi tuongozane jamani.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Juma, kwa nini unakuwa katika hali hiyo? Mbona acha kuwa katika hali hiyo Juma. Wewe ni mwanaume, jaribu kujichanganya. Kuwa na sisi marafiki zako. Sisi ndo watu wako karibu. Inatakiwa tukae tupange mipango mingine. Ni jinsi gani ya kukabiliana na hiki kinachotokea. Ni jinsi gani ya kukabiliana na kibuyu. Sasa ukiwa katika hali hiyo, unadhani nini utafanya cha maana? Na hii hali ambayo upo nayo sasa hivi, utakaa hivyo hadi lini? Utaishi hivyo hadi lini Juma? Mbona achana na hayo, yameshapita Juma. Yameshatokea. Yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo Juma. Mimi ni rafiki yako.
Wa karibu na ni ndugu wa damu. Sijui unanielewa Juma. Sasa ukiwa katika hali hiyo hakuna kitu cha maana ambacho utafanya. Cha msingi tukae tupange mipango mingine. Juma, naomba nisikilize. Wewe ni mwanaume, wewe ni jasiri Juma, una nguvu, una akili. Sasa ukiwa katika hali hiyo hakuna kitu cha maana ambacho utafanya. Cha msingi tukae tupange mipango mingine. Utapata maradhi Juma ukiwa katika hali hiyo. Sawa? Kwa hiyo usiwe katika hali hiyo. Na mdogo wako ndo alikuwa anakutegemea. Hata huko mdogo wako anakutegemea, anajua kwamba ameacha kaka mwenye akili, kaka mwenye nguvu.
Safi tu mwenyewe sasa hivi tushazoea zoea mji kidogo.
Inabidi tuzunguke zunguke, tunaweza tukajua jua mazingira nini. Alafu na sisi tutakuwa tunazidi kuenjoy.
Mwenyewe tunaishi kwa raha sana, ni tofauti na kule tulipotoka.
Ndio hivyo, wanakijiji wenyewe wanatupenda, kwani sisi tusifurahi? Kibuyu.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa.
Juma rafiki yangu, jaribu kuongea ambalo linakusibu. Sasa ukikaa kimya, sisi marafiki zako, majirani zako, ndugu zako, tunajua ni nini ambacho kinakusumbua au ni msaada gani ambao unahitaji. Ndiyo tunajua tunahitaji kuwa karibu na wewe, umefiwa na mdogo wako, tukufariji. Lakini huenda una jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi, ambalo sasa ukikaa kimya, sisi hatuwezi kujua, hatuwezi jua tufanye nini. Unatakiwa utuambie kipi ambacho kinakuumiza, kipi ambacho kinakufanya uwe sawa, kipi ambacho na sisi tujue, ili tujue tunakusaidiaje. Huenda tukawa tuna uwezo wa kukusaidia, alafu unakaa kimya, unazidi kujiumiza, moyo wako unazidi kuuzoofisha kila siku, utapoteza na wewe maisha kwa ajili ya ujinga. Jaribu kufunguka, kutoa ambacho kiko moyoni, usifiche. Maana kuanzia umefiwa na mdogo wako, auongei chochote, auongei na yoyote. Jaribu kuongea, maana ameshapita. Kwa nini unakuwa hivyo rafiki yangu? Jaribu kutoa hizo sumu ambazo ziko ndani ya moyo wako ili uwe huru, uwe na amani.
Njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Njoo. Asante Mungu. Umetembea mwanangu. Asante jamani Mungu. Jamani mwanangu umetembea. Umetembea. Asante Mungu jamani. Si watu mwanangu. Umetembea. Jamani Mungu mkubwa. Asante mwanangu.
Juma, haupaswi kuwa katika hali ulionayo sasa. Haupaswi kulia, haipaswi kuumia. Inatakiwa ujikaze, wewe ni mwanaume Juma. Ukiangalia mimi ndugu yako nipo, na mimi ni ndugu yako wa damu, na ndugu wa damu sio lazima uzaliwe. Mimi ni mwanakijiji mwenzako ambaye nipo karibu sana na wewe, napambana, sijui unanielewa. Nachukua Juma ule uongee, nachukua kupanga mipango ambayo hata mdogo wetu huko alipo afarijike. Inatakiwa uongee Juma, ili tukae tupange mipango mimi na wewe, ni jinsi gani ambayo tutaweza kupambana na hichi kibuyu. Hata mdogo wako huko alipo anajua kweli ameacha kaka, kaka ambaye ni shupavu, kaka mkakamavu, kaka ana nguvu, kaka jasiri. Mimi na wewe tutakiwa tupange ni jinsi gani ya kupambana na hiki kibuyu, tuwasaidie wanakijiji wengine. Sisi ndo wanaume Juma. Sasa ukilialia hivyo unadhani tutafanya nini? Utapata nguvu ya kupambana? Itakuwa sio Juma. Niko pamoja na wewe. Sawa Juma.
Kaka, naomba basi unielewe kakaangu. Naomba la mama si watu kaka. Mama si watu si mtu mzuri kwako. Nakupenda sana kakaangu. Sitaki ufe kama mimi nilivyokufa. Kaka, nielewe basi mimi mdogo wako. Mama si watu si mtu mzuri kwako kakaangu. Kwa nini unisikii kaka? Naomba ukae mbali na mama si watu si mtu mzuri kwako. Naomba basi unielewe.
Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Juma, nyosha basi mkono nikunawishe. Na bwana Juma. Mihogo hii hapa na samaki. Kula. Kula bwana Juma, upunguze mawazo afu usipende kujitenga tenga hivi. Mimi nimekaa hata kule nikijua hata utakuja kunitembelea. Wewe umekaa tu peke yako huko. Kula basi. Unajua hata mdogo wako atafurahia huko aliko akiona una mawazo kiasi hichi. Ile ni kazi ya Mungu, wewe kula.
Najua kabisa ulikuwa unampenda sana. Lakini sasa Mungu kampenda zaidi. Kula basi na samaki. Jitahidi Juma. Unakaa tu uli. Wewe hujali afya yako. Wewe unadhani hata mdogo wako angependa kuona unateseka kiasi hichi? Kula basi Juma. Na Juma usilie bwana, kula. Kula basi, chukua na huo, chukua huo hapo, maliza basi huo, uchukue na huo mwingine.
Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha. Afadhali aja.
Miki, nasikitika sana kumpoteza mdogo wangu. Nasikitika, inaniuma ndani ya moyo wangu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa furaha yangu, faraja yangu. Na ukiangalia tulikuwa tumebaki wawili tu katika familia yetu. Sina msaada wowote sasa hivi. Mdogo wangu alikuwa ni kama msaada kwangu. Najiona ni kaka mjinga, najiona kaka mzembe kushindwa kumlinda mdogo wangu. Inaniuma sana.
Wewe sio mjinga Juma, na wala wewe sio mzembe. Sisi tunajua ni kiasi gani umepigania mdogo wako, ni kiasi gani umepambana juu ya mdogo wako. Naweza nikasema hali iliyotokea ni kama bahati mbaya tu.
Unajua nini Miki? Hata nilikuwa na magumu kiasi gani, mazito kiasi gani, lakini pindi nilipokuwa namwangalia tu mdogo wangu, basi yale magumu yote niliona sio kitu. Niliona nimeshinda kutokana na kumuona mdogo wangu yupo pembeni yangu. Lakini sasa hivi mdogo wangu hayupo, nimebaki tu peke yangu. Sasa hivi hata nikikutana na magumu hakuna yoyote wa kunifariji.
Usiumie wala usio katika hali hiyo, usilie na usijihisi mpweke pia, kwa sababu bado una ndugu zako.
Nipo mimi rafiki yako, ndugu yako wa damu. Tumetoka sehemu moja na nitakuwa na wewe bega kwa bega hadi mwisho. Sitokuacha ukiumia wala ukilia. Sitokuacha ukikosea wala ukienda tofauti, Juma. Sawa. Na hii hatua uliyopiga sasa hivi ni hatua kubwa sana. Juma, ulikuwa huongei. Ulikuwa na ukijifungia ndani kulia. Ulikuwa mnyonge. Tushukuru hii hatua uliyopiga Juma, umepiga hatua kubwa sana mpaka hapa kuongea. Kuwa hivyo hivyo Juma.
Jumbe, nasikia Juma tangu mdogo wake amefariki, kula yake ni ya tabu sana, na hata kuongea haongei, na hata marafiki zake wakimtembelea haongei chochote. Namuonea huruma sana.
Lazima awe hivyo, maana alikuwa anampenda sana mdogo wake, na haina haja ya kumwonea huruma, maana yule Juma alikuwa ni mtu ambaye haambiliki, hashauriki, ukimwambia chochote hakuelewi. Na hiyo ndo faida ya mtu kuwa jeuri namna hiyo.
Jumbe, sasa atakaa hivyo mpaka lini? Hao marafiki zake wajaribu kuongea naye.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika.
Jamani, kuna jambo linanichanganya sana. Nilikuwa nakimbizwa na kibuyu, nikapita karibu na moto, ghafla nikachomwa na mwiba mguuni. Sasa wakati naugulia yale maumivu ya mwiba, nainukia hivi kibuyu hicho hapo mbele yangu. Sasa kwa kuwa nilikuwa nimechomwa na mwiba mkubwa sana mguuni na nikawa naugulia yale maumivu, sikuweza kuganda. Lakini sasa cha ajabu, kile kibuyu hakikunifanya chochote. Kiukweli nilishangaa sana. Lakini pia nikajiuliza mengi, nikasema labda huenda hiki kibuyu kinaogopa moto.
Wewe, hili linawezekanaje?
Jamani, naombeni mnisikilize kidogo. Kuna siku Mikidadi alisema alipita akaona mimi nipo nje na kibuyu kimekuja na hakikunizuru. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa nje napika na nilikuwa nimewasha moto na wenyewe unafuka moshi. Huenda analoongea Mdoe ni kweli, kile kibuyu kinaogopa moto unaofuka moshi.
Hivi kwani wewe nani kaomba maoni yako? Kwanza hata nani kakwambia wewe ukae katika hichi kikao? Haukuruhusiwa hata kuwa hapa. Maana wewe ndio chanzo cha haya yote haya.
Basi watu.
Wewe ndio ambao unafanya sisi tunateseka mpaka sasa hivi. Kwani wewe hujui kwamba wewe ndio mchawi? Hivi wewe Salma, uone hata aibu ya kujitoa tena unapojikalisha eti niliona, unajifanya kama mpole sana. Kumbe wewe ndio shetani mkubwa katika hichi kijiji. Unajua mimi wana kijiji wenzangu naona kama mnakaribia kuchanganyikiwa. Sasa wewe Mdoe, yaani mimi najiuliza umetuita hapa kwa ajili ya ujinga huo? Eti wao sio mmepita kwenye moshi, sio kibuyu kikaganda mbele, sio hakikufanya. Hivi unajua nyinyi hamna akili sasa hivi. Akili zenu zimekaribia kuchanganyikiwa. Yaani polisi mwenye mafunzo maalum kashindwa. Alafu sasa hivi mnakuja na moto eti sio na moshi, unaweza kufanya hicho kibuyu sisi kikaganda, usigande, kisikuchukue. Nyinyi unajua nyinyi kama naona mmechanganyikiwa. Na wewe Salma umekaa hapo unajitilisha huruma kabisa, kutuonyesha kwamba hujui chochote. Wakati wewe ndio chanzo cha yote. Unajua mimi naona mnakachanganyikiwa ni wana kijiji eh?
Basi watu, Salma naye ana haki ya kuongea, ni mwanakijiji mwenzetu. Kwa hiyo tungemsikiliza, tunataka tupate mwafaka wa hili jambo.
Wewe unaweza kupata mwafaka mbele ya mchawi. Huyo anayeongea si ndio mwenyewe anahusika. Tunapata mwafaka gani Salma akiwepo? Tena atakiwa aondoke katika hichi kikao.
Mama si watu. Ni kweli kabisa Salma anachokizungumza. Na mimi ni shahidi kabisa. Kuna siku nilikuwa nakimbizwa na kibuyu, lakini nikawa nimepita karibu na kwa Salma. Nikawa nimemuona Salma amewasha moto pale nje. Na kibuyu kikao kimepita karibu na Salma. Na Salma hakiweza kuganda, lakini kibuyu pia hakiweza kumfanya chochote. Hivyo huenda ni kweli tujaribu kuwasha moto, huenda tukafanikiwa. Hata Mdoe anachozungumza
Kama hawa wawili wote wametoa ushahidi ya kwamba walikaa karibu na moto na kibuyu kikaja hakijawazuru, basi itabidi tufanye uchunguzi wa kina kuhusu hili jambo. Tutatafuta sehemu, tutakwenda kuwasha moto, tutakita hicho kibuyu na sisi tutakaa karibu na huo moto. Sasa kitakapokuja karibu yetu, tukiona hakijatuzuru, basi tutakuwa tushafumbua njia ambayo itatusaidia. Itabidi tujitolee maisha yetu, kwa sababu hili jambo hatutakaa tu hivi hivi tuendelee kuona kibuyu kinateketeza. Lazima tutafute solution. Mmenielewa? Hivyo wanaume, tutakwenda kuchoma huo moto huko mabondeni. Tutawasha moto, tukishawasha moto tutakiita kibuyu. Kitakapokuja tutaitumia hii mbinu. Tumeelewana? Tutakwenda huko mabondeni, tutawasha huo moto, tutakiita hicho kibuyu. Kama kikija karibu yetu, tukiona bado kama kina dalili ya kutuzuru, basi tutaganda, kwa sababu tumeshajua njia ya kukiepuka kibuyu ni kuganda. Lakini tukiona ya kwamba bado tunatikisika na kibuyu kimekuja karibu yetu, hakitusogelei kuja kutuzuru, basi tutakuwa tumeshapata njia mojawapo ambayo itatusaidia.
Kweli kabisa.
Jamani, ni bora mwende mkajaribu. Maana hata mimi nakumbuka pia nilimkuta Salma akiwa amewasha moto. Labda ni kweli hicho kibuyu kinaogopa moto na utoa moshi. Nendeni mkajaribu jamani.
Yaani nyie mnakaribia kuchanganyikiwa na kijiji wote.
Mama si watu. Hapa tunajadiliana. Tuko tayari kwenye majanga. Lolote ambalo linaletwa kwamba ni sahihi, inabidi tujaribu. Wanasema kujaribu sio kushindwa. Ni bora tujaribu, hata tukishindwa tunajua tumeshajaribu, ili tuendelee kusonga mbele. Usikate tamaa kwa njia moja ikitumika na ikashindikana. Tujaribu kuwasha huo moto, alafu tuone itakuwaje. Huenda ukashangaa wanakijiji wameokoka ikawa ni msaada kwetu.
Yaani nyie mna vierere sana. Kwa hiyo mko tayari kutoa maisha yenu kwa ajili ya ujinga? Haya, na hivyo vierere vyenu, nani yuko tayari sasa kwenda kufanya hiyo kazi?
Mimi wa kwanza kujitolea, kwa sababu tunahitaji kujua msaada wa hichi kibuyu. Mimi nitakuwa wa kwanza kujitolea na nitafanya hivyo, niko tayari.
Hata mimi nipo tayari kujitolea kwenda kujaribu jaribio hilo. Maana wanasema kujaribu sio kushindwa. Na sisi tuko tayari kwenye hatari.
Hata mimi nipo tayari.
Jamani, hata mimi natamani sana kuambatana na nyie kwenda huko kwenye kuwasha huo moto, lakini kikweli bado mguu wangu haujakaa sawa, bado unauma. Hivyo nikienda, naomba niwatakie kila la heri, na pia muwe makini, maana wanakijiji bado tunawapenda sana.
Hivi Juma, kwa nini umekubaliana na mbinu ya kwenda kuwasha moto? Na wewe ukajitolea kabisa kwenda huko? Umeshajua madhara gani atakukuta huko? Na je, kabla hujafika huko kikatokea kaoa wote? Unajua mimi nakupenda, wewe ni sawa na mdogo wangu. Kwa nini ukachukua hatua ile? Kwa nini tusikae mimi na wewe tukabuni mbinu nyingine kwa ajili ya kupambana na hichi kibuyu? Mimi najali sana maisha yako Juma. Wewe ushasema mimi ni sawa na dada yako. Kwa nini usiachane na hii mbinu ya kwenda kuwasha moto? Tubuni mbinu nyingine kwa ajili ya kupambana na hichi kibuyu. Kama mimi kweli ni dada yako na unanisikiliza, usiende huko. Ukienda huko mimi madhara atakukuta. Mimi sitaki nikupoteze wewe kama wewe ulivyompoteza mdogo wako. Wewe ni sawa na ndugu kwangu. Kwa nini wewe ukachukua hatua ya kwenda huko? Umeshajua nini madhara gani atakukuta huko? Sasa kama unaniheshimu mimi na tunaheshimiana mimi na wewe, usitoe hiyo miguu yako hapa kwenda kwa hiyo mbinu ya kuwasha moto huko.
Mama si watu, kama una uwezo wa kumrudisha mdogo wangu Mwajuma kuwa hai, basi hii mbinu nitaachana nayo. Lakini kama hauna huo uwezo wa kumrudisha mdogo wangu Mwajuma, basi nitakwenda kuwasha moto. Kujaribu ni njia mojawapo ya kulitatua tatizo. Tena usije ukajaribu kuingia katika mipango yangu na kuniingilia katika mipango yangu, katika maamuzi yangu ambayo nimeyapanga. Sawa, nina akili timamu, ninajielewa. Nitaenda kuwasha moto ili tuone namna gani tunaweza tukapambana na hichi kibuyu.
Juma hii jeuri ameipata wapi? Ananibadilikia hadi mimi.
Mwili Tetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka.
Se washa moto basi.
Wow, unakunywa gongo nini?
Ngoja kinawaka.
Na se msogea.
Changamka ise muda huu.
Nimekuita hapa. Wanakijiji wameanza kugundua mbinu ya kupambana na wewe. Wamegundua kwamba ukiwasha moto unayefuka moshi huwezi kufanya kazi. Na wewe mwenyewe unajua kabisa kweli moto ukiwasha ukifuka moshi huwezi kufanya kazi. Sasa wawahi haraka kabla hawajafanya hivyo. Maana wakifanya hivyo kazi yetu itakuwa ni bure. Itakuwa tumejisumbua bure kwa muda mrefu. Hakikisha unawawahi, na ukiwakuta pale wako wengi, ua wote. Waue wote kwa pamoja, ili lengo letu liweze kukamilika kama tulivyokuwa tumekubaliana. Haiwezekani kazi tuliyoifanya tangu mwanzo mpaka sasa hivi waje wagundue mbinu yako kiurahisi kiasi hichi. Hatuwezi kufanya kazi kwa muda mrefu kiasi hichi, alafu iwe ni kazi ya bure. Yaani tu tumejisumbua kwa muda mrefu alafu bado watushinde wao. Inabidi wewe uwashinde. Wewe una akili kushinda wao. Kwa nini unakubali ushindwe kirahisi hivyo? Fanya haraka wawahi wakute kule kabla hawajawasha huo moto. Nenda haraka bana. Sasa umeendelea kusimama hapo unaendelea kushangaa, ondoka haraka. Ondoka.
Wow, unaona hilo jua?
Jua hilo hapo.
Changamka, changamka, Jua lenyewe ndio hilo aisee.
changamka.
Hapa tukichelewa hapa inakuwa hatari.
Kikitukuta hapa, alafu hatujajaribu kama huu moshi utasaidia huu moto.
Jamani. Hichi kiberiti kimeharibika nini?
Sio kiberiti kimeharibika, sema uweze akusaidia mwingine bwana. Mimi kidadi hebu saidia.
Ah, njoo.
Embo asha.
Mbona moto unatushinda jamani? Au ni hichi kibuyu kimeshafanya mambo yake moto.
Ah, niongezee majani hapo.
Mwaka.
Taratibu sasa. Sasa ushaona.
Washa kwa.
Vitu zenyewe ndo zimebaki mbili.
Taratibu, kuwa makini.
Achia vishoto kidogo.
MC. Washa.
Ubembeleze mwanangu. Hakujua ndo lishachomoka huko.
Jamani, moto kama mnavyouona, najua tayari lishatoka. Hivyo twenzetuni kwa kule hivi, tukapige kelele tukiite kibuyu. Kitakapotokea tu basi tunakuja mbio tunakimbilia hapa.
Changamke sasa kabla moto
Sawa. Sawa, twenzetuni.
Kibuyu jitokeze!
Njoo
Njoo!
Uko wapi?
sasa. Tupo hapa, njoo.
Njoo, tuko hapa.
Njoo, tunakuhitaji sasa.
Njoo, tupo hapa tunakusubiri.
Uje sasa.
Njoo chukue nafsi zetu.
Njoo, njoo tunakusubiri hapa, njoo.
Njoo jitokeze!
Tumejitoa sisi hapa na sisi tunataka
Njoo tukuonyeshe.
Tushachoka, tunakusubiri sasa leo.
ukatuchukue.
Jamani, kuweni makini mwewe, mnaangalia angalia pembezoni huko.
Sawa.
Kibuyu njoo jitokeze!
Njoo! Tumejitoa leo.
Njoo, leo tuko kwa ajili yako, njoo.
Njoo, tuko hapa kwa ajili yako. Njoo chukua nafsi zetu sasa.
Njoo kama unaweza, njoo. Njoo. Njoo tunakusubiri. Wewe si mjanja, njoo. Njoo tupambane leo. Leo tumekuja kwa ajili yako. Wana kijiji tumeamua sasa.
Njoo.
Njoo.
Tushachoka wewe, njoo.
Njoo jitokeze!
Leo hatuogopi chochote leo.
Jitokeze, njoo.
Leo tumejitoa kwa ajili yako.
Uje.
Si unahitaji nafsi?
Njoo sasa.
Njoo.
Hapa tumekusanyana. Tunakusubiri.
Tushachoka. Njoo sasa leo hatukuogopi.
Njoo.
Tupo kwa ajili yako, njoo.
Hatuogopi chochote leo. Kwa ajili yako.
Njoo sasa, tuko hapa kwa ajili yako. Si unahitaji nafsi? Jamani, ongezeni sauti, ongezeni sauti.
Unatusikia lakini.
Njoo, tuko hapa kwa ajili yako. Si unahitaji nafsi? Njoo. Uko wapi? Njoo.
Jamani, tukiwa tunaita pia tuwe makini kwa kuangalia pembeni.
Njoo jitokeze!
Njoo.
Tupo hapa tumekusanyana.
Njoo, hatuogopi chochote, njoo.
Hatuogopi.
Tupo kwa ajili yako, njoo.
Kuja sasa. Njoo. Uko wapi?
Njoo wewe,
Njoo.
Njoo, tushakuchoka sasa.
tunakusubiri hapa.
Jitokeze, njoo.
Tumechoka sisi.
Uje.
Jamani, tusikimbie sawa? Tukisubiri hadi kifike karibu. Na tuhakikishe, mimi nitahesabu hadi 3. Na tuhakikishe tunakimbia kwa spidi hadi kule kwenye moto, sawa?
Sawa.
Tusiachane.
Sawa.
Sawa.
Kweni makini. Njoo! Njoo!
Njoo sasa.
Njoo!
Kwa makini katika kwako.
Njoo.
Njoo. Kuja sasa, njoo.
Njoo!
Na tumejitoa kwa ajili yako, njoo.
Njoo tunakusubiri wewe. Njoo! Njoo tunakusubiri. Wewe si mjanja, njoo. 1.
Njoo sasa. Njoo.
2. 3.
Kinakuja. Kinakuja huku.
Sogea, sogea.
Moto utatusaidia kweli? Mbona kiji?
Njoo sasa.
Njoo.
Njoo sasa chukua nafsi zetu.
Njoo. Wewe si mjanja, njoo.
Njoo sasa.
Njoo sasa.
Njoo.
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 Mbona kimesimama?
Hakiwezi kutufikia.
Kitakuwa kinaogopa kweli moto.
Njoo basi.
Njoo sasa chukua nafsi zetu.
Njoo. Wewe si mjanja, njoo.
Jamani. Mbona kama hakitufuati?
Njoo.
Ni kweli sasa itakuwa. Tumeona kimeganda hata akichukua roho zetu. Njoo sasa.
Njoo. Njoo.
Njoo sasa.
Njoo.
Njoo.
Kimeganda.
Nilikuwa najua mdogo ametudanganya maana yeye amekataa kuja.
Njoo tukuonyeshe.
Tumekuweza sasa. Hiyo ndo dawa yako.
Njoo.
Tutawasha moto kijiji kizima.
Sisi ndo wanaume.
Leo ndio mwisho wako. Njoo. Njoo.
Njoo sasa tu.
Kwenda.
Kwenda. Furaha kijiji chetu sasa itakuwa imesharudi.
Nenda wewe.
Tushajua dawa yako.
Sisi ni washindi sasa.
Jamani, tumeweza. Tumeshinda.
Kimeshindwa kutupata.
Nikajua nishakwisha.
Sasa inabidi turudi kijijini tukapeleke hizi habari njema kwamba tukiwasha moto kibuyu hakiwezi kutusogelea na kutuzuru.
Kweli
Kweli kabisa.
Lakini
Tumekuwa washindi leo.
Kwa nini mama Siwatu alikuwa ananizuia mimi kwenda kuwasha moto? Tena alikuwa ananikazia akimaanisha. Lakini pia tumeenda kuwasha moto, tumefanikiwa kugundua kwamba kibuyu ukiwasha moto ambao unatoa moshi hakiwezi kukuzuru. Lakini pia bado hafurahishwi na hichi. Sijajua na maana gani.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha.
Jumbe, Salma, nipo hapa mbele yenu nikiomba msamaha wenu juu ya yote ambayo niliyatenda, hasa kwa Salma. Salma, nilikukosesha amani, ukaishi kama mnyama katika hichi kijiji na hata huko tulikotoka ukaishi hauna amani kabisa. Yote kwa sababu yangu. Niliwaaminisha wanakijiji ya kwamba wewe ndio unahusika na kukimiliki hichi kibuyu, na kuna baadhi yao wakaamini kabisa ambacho ninachokisema mimi ni cha kweli. Nikawa nakutukana, nikawa nakutukana, nikawa nazungumza mambo ambayo hayakuwa na ukweli ndani yake, kwamba wewe unakimiliki kibuyu, kwamba wewe unaua watu, hauna huruma. Lakini kumbe nilikuwa nakosea. Salma, mimi ni binadamu pia, nakosea. Hakika haya yote ambayo yametokea nimejifunza katika moyo wangu. Baada ya kuligundua hili, tulivyoenda kuwasha moto kule, kumbe kibuyu kilikuwa hakikuzuru wewe, kwa kuwa ulikuwa unakaa karibu na moto ambao unatoa moshi, na ndio maana ulikuwa hakikuzuru. Na sisi tukaamini ya kwamba wewe ndio mchawi ambao unakimiliki hicho kibuyu. Tukasema kwamba ni mchawi. Haswa mimi nilisimama kidete sana kusema kwamba wewe Salma ni mchawi. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe jamani. Salma, naomba nisamehe sana. Najuta. Nilikusingizia mambo mengi sana. Kumbe wewe ulikuwa unajilinda pasi na kujua. Kumbe ulikuwa unakaa karibu na moto ambao unatoa moshi pasi na kujua kwamba ndio tiba ya kibuyu. Huenda ningekusikiliza wewe, basi hata mdogo wangu Mwajuma asingekufa. Najutia sana. Naomba msamaha wako Salma, nisamehe. Hakika ya haya maumivu siwezi kuyavumilia pasi na msamaha wako.
Salma, naomba uondoe haya maumivu kwa msamaha wako. Sitaishi kwa amani, sitakuwa na furaha yoyote. Salma, nipo tayari kukata hata kiungo changu ili nipate msamaha wako.
Juma, kabla hujafa hujaumbika. Usipende kumhukumu mtu ukiwa hauna ushahidi uliokamilika. Juma, nimekusamehe. Nimekusamehe.
Salma, nashukuru sana kwa msamaha wako. Nashukuru kwa kunisamehe. Hakika wewe una utu. Hakika wewe ni binadamu mwenye moyo safi. Salma, naomba hata uniombee msamaha kwa Mwajabu. Naye pia nilimfanyia vitu ambavyo havikustahili kuvifanya kwake. Naye alikosa raha. Kuna vitu vingi tu ambavyo nimevifanya pia kwa Mwajabu. Naomba uniombee msamaha.
Ni kweli wamegundua udhaifu wako, kwamba wakiwasha moto unaofuka moshi huwezi kufanya kazi. Lakini si kweli kama wataweza kutembea na moto kila mahali. Kwa hiyo bado nafasi yako iko pale pale ya kuendelea kutimiza lengo letu. Hakikisha unafanya zile nafsi chache zilizobaki zinapatikana. Kwa sababu kwa kugundua tu hiyo, hawawezi kutembea na moto kila mahali. Hawawezi kuwa wanatembea na hivyo vijinga au moto unaofuka moshi kila mahali. Ni lazima tuhakikishe lengo letu limekamilika. Lazima.
Kumbe ni wewe mpuuzi ndio unamiliki hichi kibuyu. Wewe ndio unahangaisha watu pale kijijini, si ndio? Tunawalaumu tukikesha kila siku watu ambao hawana hatia. Kumbe wewe ndio unaohusika. Kumbe wewe ndio unaomiliki upuuzi.
Hata wewe pia umefanya kosa kubwa sana kugundua siri yangu. Na yote huwa anayegundua siri yangu mimi hawezi kubaki kuwa hai. Kwa hiyo hata wewe pia mwisho wako umefika.
Tulikuamini, tukakufanya kama ndugu yetu, tukakufanya kama dada yetu pia. Lakini kumbe unatung'onga kwa nyuma, unatuumiza. Kumbe wewe unatulamba kisogoni sisi, si ndio? Mama Siwatu, nimekushuhudia kwa macho yangu mawili. Uko na kibuyu chako hichi. Leo ndio mwisho wako. Sitakuwa na huruma na wewe. Leo nakufa Mama Siwatu.
Kibuyu, njoo chukua nafsi imejileta mwenyewe. Mchukue huyu. Kibuyu mchukue. Toa nafsi yake mchukue. Unatakiwa afe huyo maana kashagundua siri yetu. Wewe si umedai kwamba ni shujaa. Una mdomo na kielele cha kufuatilia mambo ya watu. Kama ni mwanaume kweli ganduka. Kumbe.
Unaogopa kufa? Ule mdomo wote uliokuwa nao kaniambia mimi leo ni siku yako ya mwisho. Kati ya wewe na mimi naoni mwisho wake. Kelele kimekuponza. Kufuatilia mambo yasiyo kuhusu. Haukuomba unifuatilie mimi. Unasema mimi nilikuwa dada yako. Mimi nishai kuomba wewe uwe ndugu yangu mimi. Wewe ndio uliamua kufanya hivyo. Mimi ni mtu ambaye nina mambo yangu. Kwani nani ambaye angeuguliwa kama mimi ambaye asingeweza kufanya chochote? Sasa we kiherehere chako ndio kimekuponza. Hapa kuna mtu. Usiondoke. Tuone ataganda mpaka saa ngapi.
Hauna moyo wa kiubinadamu. Wewe ni katili. Tulikuamini tukakufanya kama dada yetu, lakini wewe ndio unatuumiza wadogo zako leo hii, wanakijiji wenzako. Salma rafiki yangu, nakuomba msamaha, hatukujua Musika kumbe ni mama si watu. Musika tulikuwa tunaishi naye kijijini, lakini tulikuwa tunakubebesha mzigo ambao sio wa kwako. Nisamehe Salma, nisamehe sana. Nafasi ya kukuomba msamaha sina, ila naamini msamaha wangu utafika. Mama si watu sio mtu.
Eti unaniambia mimi leo ndio mwisho wangu?
Juma rafiki yangu, leo hii nakufa. Nakufa, sina la kufanya. Na mimi leo kimenikuta. Nakufa rafiki yangu, nakuacha. Naamini siku moja wewe ndo unaweza hata ukawa shujaa, ukaja kukikomboa kijiji. Maana kuna siri nzito. Na siri hii anayejua mama si watu. Yeye ndo anajua kila kitu. Yeye ndo anakimiliki kibuyu. Salma hahusiki. Salma sio mtu wa kulaumiwa. Wa kulaumiwa ni mama si watu. Siwezi kuganda muda wote huu. Najiona nakufa kabisa Juma. Marafiki zangu.
Wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha.
Ubwa. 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 Ubwa, amka basi. Ubwa.
Jumbe, Ubwa naye kashapotea. Ni bora pale mara ya mwisho nilipomuona akiwa anakimbia, ningemfuata ama ningemuita, huenda hili lisingemtokea. Na haya yote yamesababishwa na kibuyu. Hakuna kitu chengine ambacho kinasababisha mauaji.
Wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini?
Ubwa rafiki yangu, hakika ya hili.
Vipi, mbona upo hapa? Vipi, mbona upo hapa?
Juma, nilikuwa nafuatilia mama si watu. Alikuwa ananyata afu akiwa na hofu sana. Sasa sijui alikuwa anafuatilia kitu gani. Ndio nilikuwa nafuatilia kwa nyuma kanipotea.
Mama si watu ananyatia kitu gani sasa?
Sijui.
Sasa kama alikuwa ananyata, inabidi tumtafute mpaka tumuone ili tujue ananyatia nini huyu mshenzi. Twenzetu basi.
Sawa.
Ameelekea upande upi?
Sijui kama umetokea njia hujamuona, sitoka mpitie njia hiyo.
Basi twenzetu.
Hali mbaya zaidi. Sasa hivi naona matumaini ya mtoto wangu.
Juma, hii sauti ya watu wanaongea.
Na hicho ambacho umeniambia utafanya, na mimi niko tayari kufanya chochote ili binti yangu akae sawa.
Hata mimi nasikia kwa mbali, lakini
Sijisikii vizuri kabisa kumuona mtoto wangu anaendelea kuwa katika hali kama hii.
sasa hapa inabidi tuende huko huko sauti inakotokea ili tukajue ni wakina nani hawa wanazungumza.
Niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya binti yangu, sababu yeye ndio furaha yangu.
Twenzetu.
Za kwenu jamani, za kwenu nawasalimia. Za kwenu jamani. Nilikuja huku kuangalia angalia kama nitapata kuni hata za kupikia leo.
Hivi masi watu, unatoa sisi watoto wadogo, si ndio? Umetoka kukata kuni wapi? Huna kishiria chochote cha kubebea kuni. Huna kamba wala panga wala shoka. Unatoa sisi watoto wadogo, si ndio?
Jamani, nikuja kuziangalia tu kama nitaziona. Ili kama nitaziona niende nikachukue panga na kamba nije nichukue. Lakini hata hivyo hata sijazipata. Ndio nataka nitoke hivi ule upande wa pili kama hata nitapata za kupikia leo. Jamani, kwaherini.
Wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana. Dhahabu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh, machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya.
Ni kweli kwamba tumegundua namna ya kibuyu kuepukana nacho kwa kuwasha huo moto ambao unafuka moshi, lakini pia bado kuna wakati mgumu hapo, kwa sababu wewe utatembea na moto kila sehemu, kwenda shambani utembee na moto eh? Hapo pia bado pana ugumu sana, licha ya kuwa tumegundua njia sahihi ya hicho kibuyu kuepukana nacho.
Ni kweli unavyosema Juma, hili jambo ni gumu. Hauwezi ukatembea na moto muda wote, alafu pia huko nyumbani jua limewaka, huwezi ukawasha moto ili ufuke moshi.
Nimemwona Mama Siwatu kule msituni ana wasiwasi mkubwa sana, ananyata, sijui anafuata nini.
Umemwona huku msituni?
Ndio kule.
Tuzetu tumfuatilie.
Sasa sikilizeni kwanza, tupitie wenzetu wote alafu tuende kwa pamoja.
Sawa, twenzetu.
Kaenda wapi?
Simuoni. Twenzetuni huku huku.
Hata kama amegundua udhaifu wako, sio sababu ya kushindwa. Wavizi wakitoka kisimani, wakiwa shambani, waue. Tumebakiza nafsi chache, tunashindwaje? Tunashindwaje kazi kirahisi namna hiyo? Wao una nguvu kushinda wao. Tumeshaua watu wengi sana. Unashindwaje hizo nafsi chache? Na sasa hivi tuna mwiba mpya. Juma ni tatizo. Juma kawa upande wao. Kama kagundua mbinu yetu sisi Juma, hatuwezi kufanya chochote. Muue Juma. Ukishamuua Juma, ina maana kazi yetu itakuwa rahisi. Juma ni msumbufu. Juma bora alivyokuwa upande wangu, lakini kakuwa kageukia upande wa pili kule, ina maana atatushinda. Na hata huyo Salma nimekuambia muue mwishoni, lakini hata sasa hivi na yeye pia muue. Hakuna ambaye anatakiwa kubaki. Natakiwa lengo letu sisi likamilike. Haiwezekani tushindwe kwa ajili yani wale wana akili kwa kushinda sisi, wana akili kukushinda wewe.
Kaka, kaa mbali na mama Siwatu. Mama Siwatu si mtu mzuri. Hiki unachokiona kakaangu ni cha ukweli. Mama Siwatu ni mtu mbaya na ndio sababu ya kifo changu. Kakaangu, naomba ukae mbali na mama Siwatu. Sitaki kukuona kakaangu na unapotea. Naomba ukae mbali na mama Siwatu, si mtu mzuri.
Inapaswa tuwe wamoja, tusigombane. Kuna kitu nataka nikwambie. Mama Siwatu sio mtu mzuri. Na nina 90% kwa Mama Siwatu ndiye aliyehusika na kifo cha mdogo wako. Lakini wewe Juma, sio kila jambo unaloambiwa wewe unapinga tu. Kuna mambo mengine unatakiwa uchunguze kwa umakini. Na unapaswa umchunguze kwa makini sana Mama Siwatu. Lakini Juma, kuna wakati mwingine usio unakurupuka tu kufanya matukio. Nataka kwanza uchunguze kwa makini.
Ndipo ufanye kitu.
Juma, acha kuchezea rasilimali muda. Pale ulikuwa umechezea muda wako na kukausha mate yako bure. Unakausha mate kwa mchawi. Unakausha mate mtu unajua kabisa yeye ndio anazungusha hichi kibuyu. Mara ngapi ulikuwa unaongea kwamba bora tusingekuja na Salma huku. Alafu wewe sasa hivi mbinu zikitokea, baadaye uniambie mimi, hata utushauriane na hata na watu wengine. Watu wengine wapo. Kwa nini hata kama mimi hujaniona ungeshauriana hata na mtu mwingine? Kwa nini usije kuomba ushauri? Unakurupuka mbele ya Salma. Wewe haya hapo umeshawafikishia wanakijiji ujumbe. Hapo tayari wanakijiji wamepata ujumbe, lakini ungekuja tukashauriana, pengine tungepata mbinu mpya nzuri ya kwenda kuambia wanakijiji waweze kukaa sawa ili wasiuliwe na kibuyu. Lakini wewe umekurupuka ndugu yangu. Juma ni mkorofi sana, mimi namjua. Wewe kuona vita aliyoipigana alivyokuwa anajua mimi sio mchawi. Je, ile vita akigeuza upande wangu nadhani kuna kitu tunaweza tukafanya. Uone alivyokuwa anamfanyia Salma. Vizia watu wakienda chooni, wakienda bafuni, hawezi kutembea na moto muda wote. Watajidanganya kwa muda mfupi, lakini kwa muda mrefu ina maana tunaweza kufanya chochote. Na wewe ndio unaweza kufanya hiyo kazi. Mimi hapa ninafanya kwa kadri ya uwezo wangu. Na wewe una nguvu kulishinda hata mimi. Naomba usiniangushe. Pambana unavyoweza. Mimi nimetumia nguvu nyingi sana.
Kumbe ndio wewe mshenzi.
Mmejidai kunigundua. Ndio mmeshanigundua. Kibuyu, chukua hao wote. Hizi zote ni nafsi. Wamejileta wenyewe, kamilisha kazi. Wewe kibuyu toka hapo, kamilisha kazi. Hao hapa hawana moto. Juma huyo hapo kasimama hana moto, na nilikwambia Juma ni kierere umuue, kwa sababu alivyoungana nao tu si unaona amepata akili ya kutufuatilia. Waue hawa hapa. Chukua hizo nafsi zote ili tukamilishe lengo letu. Si wachukue, si ndio hawa hapa. Jumbe hana moto, huyo Mwajabu moto hauwaki. Juma huyo hapo hajashika moto. Wachukue wote, waue. Waue kabisa ili tuweze kukamilisha lengo letu. Unashindwaje nafsi chache zilizobaki?
Siwezi kufanya kazi kwenye moto. Fanya mwenyewe.
Sasa huwezi kufanya kazi kwenye moto. Huyo Juma ana moto, Jumbe hana moto, Mwajabu moto wake hauwaki. Mbona unanifanyia hivyo? Mbona napenda, kwa nini usiniangushe jamani? Tumefanya kazi kubwa, tumeshaua watu wengi. Unashindwaje nafsi hizi hapa si uchukue? Si ndio hao hapa amekuja? Si ndio nafsi chache zilizobaki?
Mwajuma. Mwajuma. Mwajuma, Mwajuma. Mwajuma.
Wachukue ili tuweze kukamilisha lengo letu. Anza na hata Juma mwenyewe, si ndio huyo hapo, si umchukue?
Hapana, mimi siwezi kufanya kazi kwenye moto. Nadhani unalijua hilo.
Sasa unawezaje kushindwa kufanya kazi kwenye moto wakati wengine si hao kwa hawajashika moto? Juma hajashika moto, Jumbe hajashika moto, hata huyo hapa moto wake hauwaki. Chukua hao wengine ambao hawajashika moto.
Hapana, wapo karibu na huo moto. Siwezi fanya kitu hapo nisije nikapoteza maisha yangu. Naomba upambane wewe mwenyewe.
Sasa mimi nitapambanaje mwenyewe wakati kazi tulikuwa tunafanya mimi na wewe? Nilikuwa nakutegemea na wewe ulikuwa unanitegemea mimi. Sasa wewe unafanyaje hivyo?
Siwezi, mimi naondoka.
Mbona unaondoka sasa jamani, rudi. Njoo hao hapa wachukue wote, wachukue hawa wote. Wewe unaondokaje unaniacha peke yangu? Wachukue wote, waua wote, muue Juma huyo hapa Mwajabu, Mwajabu si ndio huyo?
Mama si watu. Kumbe ndio wewe ambaye unahusika na mauaji yote haya. Nilikuchukulia kama dada yangu, nikakuheshimu, nikakuweka katika nafasi ya juu katika moyo wangu. Lakini kumbe ndio wewe ambaye umehusika na mauaji yote ambayo yalikuwa yanatokea. Na hata mdogo wangu Mwajuma wewe ndio umemuua. Katika haya Lazima utalipia. Tulikuwa tunawashukia watu wengine ambao wanahusika na hichi kibuyu, lakini kumbe ndio wewe ambaye ulikuwa unahusika, kisha ulijivisha ngozi ya kondoo. Kumbe ni chui ambaye ana makucha makali. Umesababisha maumivu kwa watu wengine. Umenifanya mimi nikamchukia Salma kwa ajili eti anahusika na hichi kibuyu. Kumbe kibuyu ulikuwa unakifanya kwake kikifika.
Juma, Juma, huyu tunamchelewesha. Hastahili kuishi kabisa. Ameninyanyasa mimi, amenivua nguo mimi, ameniulia mwanangu huyu hapa.
Jamani, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Nyanyuka. Nyanyuka. Wewe haupaswi kusamehewa.
Jamani, samehe.
Haupaswi kusamehewa. Usiongee mbele yangu, nyamaza. Mama si watu. Sasa tuambie, kwa nini uliyafanya haya yote?
Juma, mimi ni shetani.
Mama si watu, sitaki useme mambo ya shetani wala nini.
Jamani, nisameheni tu mimi. Sina sababu yote, nisameheni.
Hautaki kusema.
Jamani, nisameheni tu, nipeni nafasi nyingine jamani.
Hautaki kusema. Sema ukweli.
Juma, huyo anatakiwa achapwe mpaka aseme ukweli. Anatuchelewesha. Ule muda aliotuumiza na hii ni muda wa kuumia. Hakuna muda.
Sema wewe. Sema.
Nasema jamani.
Mwacheni.
Nasema jamani, nasema.
Sema.
Nasema jamani, niacheni, niacheni.
Sema.
Nasema jamani.
Basi watu sema.
Nasema.
Sema. Hatuna muda wa kupoteza.
Niliyafanya yote kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwanangu.
Mama, mtoto wako anaumwa sana na anaumwa kweli kweli.
Kweli mtaalamu, mtoto wangu anateseka kwa muda mrefu. Naomba unisaidie.
Cha kukusaidia kipo. Hapa inatakiwa utoe kafara. Ili aweze kupona, lazima utoe kafara.
Lakini mtaalamu, mimi nitawezaje sasa?
Na kafara inatakiwa utoe wewe ni kutoa nafsi 15 za watu. Ukishatoa na tukimaliza shughuli, mtoto wako akishapona, itakupasa ulete kwenye kilinge hiki ng'ombe mbili wakubwa. Ng'ombe mmoja mweupe, mweusi na mwingine mwekundu.
Mtaalamu, kwa ajili ya mtoto wangu na alivyoteseka muda mrefu, mimi niko tayari kufanya chochote. Niambie chochote mimi naweza nikafanya kwa ajili ya binti yangu. Ndio hivyo jamani, naombeni mnisamee.
Kwa hiyo uliamua kufanya haya kwa ajili ya kumwokoa mwanao, kwa ajili ya kuokoa nafsi moja. Umeua kijiji kizima kwa ajili ya nafsi moja. Kwa nini hauna huruma? Umeniulia mtoto wangu niliyekuwa nampenda kwa ajili ya nafsi moja.
Mama si watu, umekuwa ni mwanamke mwenye roho ngumu sana. Umemsababisha mpaka Salma kijiji kizima kinamchukia. Napo haitoshi mwenye mtoto wangu ambaye hajui hata kuongea. Upasi kuishi.
Mwajabu, nisamehe.
Upasi kuishi mama si watu.
Mwajabu, nisamehe tu mdogo wangu.
Upasi kuishi.
Jamani, jamani, jamani. Subiri. Mama si watu. Mama si watu. Naomba usimame. Simama mama si watu. Simama wima. Nisikilize kwa makini. Kwa kuwa uliyatenda haya, na wewe lazima upate hukumu ambayo itakufanya ndani nafsi yako ijutie. Jumbe, naomba
Juma, nisamehe jamani. Juma, nisamehe.
Juma kweli. Ni mdogo wangu ninakupenda sana.
Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu.